Na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi hapa katika dimba la Mkwakwani na hii ni jijini Tanga. Sisi tayari tumeshafika hapa. Kumbuka ni siku ya pili, ni awamu ya pili, ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Na leo ikiwa ni tarehe 10 tumeshafika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wenye timu yao Simba Sports Club, watuambie baada ya mchezo wa jana hii leo wao wanajibu vipi, wanakwenda fainali siku ya Jumapili ama wanakwenda kucheza mchezo wa mshindi wa tatu siku ya Jumamosi. Wacha tuwasikize wenye timu yao watuambie wana maoni gani. Basi tuzame hapa katikati hapa tuzungumze na wadau ambao wameanza kukata tiketi ya kuingia ndani. Lakini kumbuka mchezo wa jana, matokeo Yanga amefanikiwa kushinda magoli 2-0 dhidi ya Azam FC hapa hapa katika dimba la Mkwakwani, na hii ni jijini Tanga. Kwanza brother, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kaka.
Uko fresh kabisa?
Kabisa kabisa.
Jana mmeshinda dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Leo anacheza.
Mtani anacheza na Singida.
Wewe unamwambia nini?
Mimi mtani namwombea dua apite, ashinde.
Ili
Hata goli la mkono ili nikutane naye finali tumalize utata.
wewe utaweza?
Naweza, ndio maana mimi nimepita jana.
Wewe kuweza?
Vizuri kabisa.
Nini ambacho kinakupa jeuri na ukasema wacha mtani apite nikutane finali?
Kinachonipa jeuri ni kikosi changu, upana wa kikosi changu. Kaondoka Nabi na jana watu wamemuona Gamondi. Yaani falsafa zile zile. Wachezaji wote wanacheza.
Ndio.
Yeah.
Ulipata nafasi ya kushuhudia Simba Day. Uliona vyuma vilivyotambulishwa?
Nimeviona.
Uogopi?
Watu wa kawaida, watu wa kawaida, watu wa kawaida.
Onana, Fabrice Ngoma.
Watu wote waliosajili Che Malone peke yake ndio mchezaji.
Ndio
Wale wengine matango matango.
ingewezekana kuja kwenye Yanga angepata nafasi ya kucheza.
Che Malone anapata lakini sabu sio anaanza. Che Malone peke yake, hamna mtu mwingine kwenye kikosi cha Simba ambaye anaweza kaingia Yanga zaidi ya Che Malone.
Wewe nani unamwombea leo afunge kwenye upande wa Simba?
Kwenye upande wa Simba yoyote, ninaombea mtu yoyote afunge hata goli la mkono.
Nani afunge goli?
Mimi namtaka Simba aje finali. Yaani yoyote atupie hata goli la mkono, hata kwa dhuluma Simba apite, ili tukutane tuone utofauti wa mtu aliyoenda kuweka kambi Uturuki na mtu aliyeweka kambi Kigamboni.
Yaani hapo hata kwa dhuluma tu. Ili mradi
Tutauona utofauti huo.
sawa. Jana mmecheza mmeshinda. Nani aliyekufurahisha sana jana?
Jana alinifurahisha sana Max Nzengeli, mtu hatari sana.
Wewe. Aziz Ki vipi?
Mtu hatari sana. Max Nzengeli zaidi. Wote wamenifurahisha lakini Max Nzengeli zaidi.
Bwana, mimi nikutakie mchezo mwema. Nafikiri umekuja hapa.
Mimi nimekuja na nataka nikamwone mtani, ndio nipo kwenye foleni pale.
Tiketi yako iko wapi? Ndio kwenye foleni hapa.
Nachukua vocha narudi hapa.
Basi.